Of course tunacheza teamwork na ndio maana tunatengeza hizo nafasi. Kitu cha msingi kama mwalimu kwanza kuhakikisha timu yake inajilinda vizuri na inatengeza nafasi. Kwa hivyo nimefarajika kuona kwamba tunatengeza nafasi. Swala kutumia nafasi bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunapambana nalo kama ambavyo kabla ya mashindano nilisema bado tulikuwa tuna weakness katika sehemu ya umaliziaji, na kumalizia kwenye timu yoyote ni project, sio? Kwa hiyo mimi nafikiri tunaendelea, tumeweza kufunga goli 5 katika group stage. Tunarudi katika robo finali, ni mechi ambayo inataka maamuzi na lazima tutie magoli. Kwa hivyo kama ambavyo umeona tunajaribu kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba zile nafasi ambazo tunazitumia tunazitumia. Na jambo la faraja kwamba kuna wachezaji wanafanya mazoezi vizuri, na naamini kwamba katika mechi ambayo inafuata ni mechi ya mtoano, lazima tupate magoli, tutapata magoli inshallah. Waendelee kutusapoti kama ambavyo wamekuwa wametusapoti katika michezo yote ambayo imepita, na wanatupa nguvu. Wamekuwa mchezaji wa 12, si ndio? Kwa wametupa nguvu na tunathamini zile jitihada zao za kutusapoti. Sisi hatutoangusha kama kawaida, tutaenda kupambana kwa ajili yao na kwa ajili ya Tanzania wote. Waendelee kutusupport na nafikiri tutafanya kitu kizuri kesho kutwa inshallah.
Kikubwa ni kwenda kumkabili mpinzani wetu kwa sababu tulikuwa tunafuatilia kundi lao, kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba tunakutana na mtu kutoka kwenye kundi lao. Kwa hiyo baada ya kujua tunacheza na Morocco, basi sisi kama wachezaji sote kwa pamoja tukasema sasa ni wakati wa kujiandaa kwa ajili ya kucheza mechi hiyo na tukaipambanie tuweze kufuzu katika hatua ya nusu finali. Maandalizi yako vizuri na kila mchezaji anajitolea katika mazoezi. Yote ni kuhakikisha anapopata nafasi katika mchezo wa Ijumaa basi aweze kuipambania nembo ya Tanzania na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Kila unapokutana na mpinzani anakuwa na uchezaji wake. Kwa hiyo walimu wetu wameangalia na kile anachokifanya katika uwanja wa mazoezi sasa hivi ni kwa ajili ya kukabiliana na mpinzani wetu husika. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri na kwa kupitia hii mipango ya mwalimu tunaamini sisi kama wachezaji tukipambana na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo tunaelekezwa katika uwanja wa mazoezi basi tutafanya vizuri katika mchezo huo.